Yes, bwana wanangu, inakuwaje? Mambo vipi? Kama kawaida, Tizo Media aka Tizo wa leo aka Mbea nambari moko. Eh bwana, as always Mombasa sana, sio bwana? Ni siku nyingine njema sana, tunalianza fresh kama kawaida. Jimaji mazee, kama hujaeni follow ama hujaeni fuatilia, eh bwana, utakuwa unakosea hata Mungu, au sio bwana? Maana mimi sina hatia yoyote, na maanisha kwamba bwana ni follow kupitia mitandao ya kijamii, naongelea Facebook ya kwangu Tizo wa leo, bwana Tizo the presenter, page ya Umbea kama kawaida, bwana Tizo Media YouTube na TikTok, alafu Tizo wa leo IG ama Instagram, na vile vile upande wa X ama Twitter Tizo Media KE. Bwana, siku kama leo mazee, nikwambia leo nimezama hapa specific, nataka tuzungumze na Masauti by the way. Unajua Masauti amekuwa msanii mwingine mkubwa, amekuwa msanii mwingine ambaye anachia kazi back to back, lakini Masauti ni mtu ambaye haongei. Eh? Yaani anachia kazi tu. Hata video zenyewe unakuta anaweza na kufanya tu ka video ama ka lyrical video, amebandika ka visualize, amebandika, ameachana nako. Lakini mbali na hivyo kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea sana vingi sana chini ya maji. Then tukianza mwaka, Masauti alianza mwaka na vijembe. Unajua kama utakuwa mfuatiliaji wa Masauti, alianza mwaka na vijembe kwamba kuna some statements alikuwa anazimake kwamba kuna watu walikuwa wanarushiana kijiti. Yaani kwamba umepata wewe basi mtu fulani hayuko kwa sababu wewe ndio umepata. Nadhani chenye kama mtu anaelewa, nadhani wale wanafuatilia Masauti ambao wanafuatilia vitu vya Masauti wanaelewa chenye nakimaanisha. Unaona? Lakini all in all nadhani kwa huu mwaka Masauti hakuwa amewekwa, naongelea mwaka jana show za county, mwaka ongelea Masauti hakuwekwa ama hakuwepo kwa ile show yoyote ya county, hakuwa amewekwa. Na hiyo ndio ilipelekea yeye kuanza mwaka na vijembe. Lakini pia mbali na hivyo ni mtu ambaye amekuwa akiachia kazi back to back. As we speak sasa recently nadhani ameachia kazi yake mpya inaitwa Shule, amefanya yeye na Jay Melody, ngoma kali. Lakini pia yametoka mengi, yamezungumzwa mengi kwa sababu mbona ikwe ngoma ni kama ameachiwa yeye peke yake, mzigo ameachiwa Masauti peke yake, anaipushi peke yake, yani ile kazi Shule anaifanya tu yeye peke yake. Sawa ni yake, tunajua ngoma ni yake, hatujakosea. Lakini kupush anapush yeye peke yake wakati amefanya na Jay Melody. Tuseme Jay Melody mwenyewe ana ngoma yake pia ana push, ama ni timing za Masauti na yeye haziingiliani ama nini? Kwa sababu of recent tumeona sasa hii Jay Melody nimeona kwenye Instagram yake pale amepost ngoma Shule akiwa na Masauti, tena kwenye Insta story ameweka kile lyrical video pale, ambapo yani nadhani ngoma ina kama wiki za kuhesabu. Mambo ameshare jana jioni ndo ameshare hiyo ngoma. What's popping? What's happening? Nini mbaya? Je, ni timing alizitoa zilikuwa mbaya ama nini? Bwana, yote tutakuwa tunayajua hapo kwa sababu mimi nitakuwa namvutia waya hapa. Bwana Masauti atuambie kulikoni, mbona ile ngoma ya jamaa hajachangamkia kama vile amechangamkia, licha kwamba ngoma imepokelewa vizuri, mapokezi yamekuwa mazuri zaidi, lakini mbona nani hajachangamkia? Ama makubaliano yalikuwaje unajua? So kaa hapo usiondoke, mazee, sasa mimi nataka nimvutie waya live hapa. Tunaongea na Masauti kwa kina tujue what is happening ama what's popping, au sio bwana? So kakangu Masauti, acha nimtafute hapa bwana, tukaweze kupiga naye story, maana unajua mambo ni mengi sana yanaendelea mji wa Mombasa, au sio bwana? Na vile vile pia nadhani nitakuwa namuuliza swali moja hapo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi, naongelea story ama familia ya marehemu Ally B kumchukulia hatua msanii Susumila baada ya kuperform ngoma zake jukwani pale juzi mitaa ya Nyali. Je, kama msanii mwenza hivi Masauti ana kipi cha kuongelea story kama hiyo? So bwana usiondoke, ndani namtafuta Masauti hapa atuambie ama tuongee na yeye tujue. Tigi hapa, unajua maybe namba ndo hajaijua naye anampigia kwa sababu nampigia namba nyingine hapa. Namba ya calls Masauti ni mimi, pokea simu ndugu yangu nakupigia. Masauti, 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 cha nimtextigi hapa WhatsApp. Masauti, shika simu mwamba, ni mimi hapa. Si deni hilo, shika simu. Shika simu mwamba, shika simu mwamba, eh? Upigwi na watu wa mikopo, unapigiwa na Tizo tafadhali. Bwana, so ni mengi sana tutakuwa tunazungumza hapa, lakini pia cha kufanya mazee, zidi kunifuatilia kupitia mitandao ya kijamii pale, achia makomenti ya kwako, au sio bwana? Afu nikiendelea kumtafuta Masauti inabidi inakuwa fresh zaidi nikiangalia angalia kwenye mitandao hapa moja kwa moja, kwa sababu by then nimeona comments nyingi sana kuhusiana na story ya Susumila kutaka kushtakiwa na familia ya Ally B. Hizo comments nadhani nitakuwa bado nazipitia, lakini pia nataka nipate mtazamo wa Masauti kuhusiana na story, kama maybe ni sawa kwa familia ya Ally B kumchukulia mashtaka kama kumchukulia sheria Mwanamuziki mwenza, naongelea King Miller aka Ramapete aka Jamala Chumani, eh? Maana siku hizi unasikia anajiita Jine mwenyewe, eh? Jine la Misi Chenda.
Halo,
Kaka we,
nakusikia, wanisikia sasa?
Nakusikia vizuri, uko salama?
Eh, niko fiti, niambie.
Safi, nilikuwa nakuuliza mwaka wako umeanzaje mwanangu, mwanangu Masauti, mwaka 2025 umeanza vipi mzee kwako?
Nashukuru, nashukuru, uko fresh tu, tunaenda nao hivyo hivyo.
Au sio bwana?
Yeah.
Bwana sasa before tufikie hapa kwa mwaka kuanza, nadhani tukimalizia mwaka pale 2024,
Mm.
tulitarajia by the way ulifanya nini? Hongera sana kwa sababu ni msanii ambaye umefanya kazi nyingi sana 2024, umefanya kazi kubwa kubwa ya makolabo kibao Nairobi, umechakacha yani kila mahali mzee, yani hongera sana kwa hilo.
Mm.
Labda yeah, lakini tukimalizia ama tukiingia 2024, 2025, kunradhi, umeingia mwaka ambao nadhani tulianza na vijembe.
Yeah. Mm. Yeah.
Mimi nitaongea sema ulianza na vijembe Masauti.
Mm.
Nikisema hivyo
Uh-huh.
namaanisha ulikuwa una some of the statements ambazo unaziweka kwenye mtandao wako wa kijamii, naongelea Facebook na maybe Instagram.
Mm.
Ulikuwa unaongelea kwamba kuna wana sio wamepewa vijiti nani, tuseme mama amepata kitu basi haniangalii mimi, mama amesahau Masauti, vitu kama hizo.
Yeah.
Labda unaweza clarify zile statements zako, ulikuwa unalenga kina nani ama ulikuwa unaongelea nini?
Mi sikusema mwana mpata kitu, mi nasema watu tu, alafu itakuwa watu wote za mi marafiki pia ujue.
Naam, nakusoma
Eh, mi pia na marafiki ambao wakizengua tu tunaambiana tu vitu kama hivyo, lakini mambo ya kawaida. Ilikuwa lazima tuchangamshe kidogo internet. Hakuna vitu vyaweza fanyika hivi hivi tukaviona vyapita, alafu tuvichangamshe, kwa sababu pia taarifa zingine hatukuwa tumezipata.
Au sio bwana?
So, ilikuwa lazima tu pia kama hatukuzipata na mpaka tuziona ya mtandaoni, lazima pia si tuziongelee huko huko.
Au sio bwana?
Lakini ni ishu ndogo tu, ilikuwa ni ishu ya kutoelewana, lakini siku siona hata nilizitoa.
Sema tatu nimejaribu kuzifuatilia sizioni tena.
Ya.
Bwana sawa. Labda pia na hivi Masauti, maybe nikuulize kwa stage ambayo Masauti yuko sahihi, stage ambayo amefika Masauti, maybe wewe unadhani ni maybe ukikosa show account ni haki yako ulalamike kweli?
Mm. Mm.
Maybe mfano yani.
Nikifanya
Kwa level umefika Masauti sasa unaweza lalamikia show account?
hata mimi silalamiki, siwezi fanya kitu kama hicho hata kidogo. Yaani itokee isitokee iko sawa, lakini kama pia ikitokea isiwe pia ile kinyonge nyonge, ama pia kama nataka kushirikishwa isichukuliwe poa.
Au sio?
Na hiyo ishu nzima hiyo mbele niliandikia pale, nilikuwa nimeudhika. Alafu mi pia ni binadamu, naweza kuboeka na mi pia nikasema chochote kile najisikia ujue.
Sure, yeah.
Kwa Facebook, kwenye simu direct, wapi, yani mi pia binadamu naweza kujiongelea. So hicho kitu kilifanyika hiyo hiyo nani ni show hii ya kina Mori ilikuwa wampanga hiyo, walinipigia masimu kitambo hapo, lakini hatucommunicate vizuri, lakini pia kuandika vile niliandika juu ya kwamba nilihisi kama mbele nachukua poa ni nini. Ndio maana nikakwambia yeye mwenyewe alinipigia simu tukaongea, then nikaona poa, kama wewe ulichukulia hivyo na ilikuwa haiwezekani kufikisha kiwango kile ambacho ilikuwa cha stahili, basi poa, samahani kwa kuandika hicho kitu kilichoandikwa nini, poa tu, alafu baadaye tukakitoa.
Au sio bwana? Naam.
Lakini lazima pia kama sisi wasanii tuweze kuheshimishana, yani hata kama mtu uko kwenye nafasi fulani unaweza kuwa ukapigania wewe kama msanii, kwa sababu ushapitia hayo mambo, ushajua kwa nini mpaka wewe umpata hiyo nafasi, bado waacha vitu vyafanyika hivyo kikawaida kawaida, watu wanalipwa kama mbeo wanatoka kazi za mijengo ama za nini.
Naam. Sure, nakuelewa.
Watu wafaa walipwe vizuri, ni watu wameng'ang'ana, wametumia pesa kukuza vipaji vyao.
Au sio?
Kukitokea hiyo nafasi kama kaunti hapa isaidie wasanii kufanya kuwaita kwenye show waburudishe watu, wao wanafaa wathamini, kwa sababu pia sisi tuwaona watu wengine wanavyopata hizo pesa ni nyingi, alafu kwa nini mtu wa nyumbani asipatie hivyo?
Naam.
Mbona mtu wa humu poa, alafu mtu wa nje ati kwa sababu hakuna cha kwa sababu huyo mtu sijui nini nini.
Au sio bwana?
Yule mtu waje msaa mlipe kwa kiwango kile ambacho yeye atakuwa akitaka.
Naam.
Na pia huwa nyumbani akilalamika kwamba mimi nahitaji kiasi hiki, jaribu hata ufight basi, sema basi katika wasanii pale nyumbani tuseme basi hata wasanii kadhaa wanapewa pesa wanalipwa vizuri, basi kila msanii hawatolipwa vizuri. Kwa hivyo watu wanachukuliwaje? Inakuwa ile bidii mtu yaweka hata ionekani, yani inaonekana bana, njoo uimbe hapo, chukue nyimbo zako mbili uimbe uende. Hii mimi sitaki kufanywa hivyo. Mimi nataka ukiniita uniite kinjia nzuri, mimi pia nijisikie pia nimeitwa.
Au sio?
Mbona msanii mwingine akiitwa, mbona achukuliwa kama ameitwa sehemu na paka akaridhika na kila kitu, mbona mimi nisifanyie hivyo basi?
Au sio?
Sijui kama anielewa.
Mimi nakusoma kabisa.
So hiyo ndio kwa malalamiko yangu, lakini wajomba walijieleza kwa upande wao, mimi nikasema poa, kama ilikuwa hivyo basi poa, lakini mimi ningeomba kwamba ufanye tu bidii, yani at least hiyo wenyewe simshapitia hayo mambo, mbona usifanye bidii basi watu yakakarekebishika hayo?
Yeah, nakuelewa.
Mbona isiwe mpaka nyinyi wenyewe mko huko na mwaweza piga hiyo fujo? Nyinyi ndio mwasema ni bodi ya mziki, tena bodi ya mziki hiyo bado watu wanalalamika tu, haifai. Kwa hivyo haifai. Kama nyinyi mliona hivyo au makosa nyuma alikuwa mwafanyi vile mko pale, msema sasa tufanyaje hapa?
Au sio?
Tufanyaje watu wakae sawa, tusiwe na yale malalamishi ya kila time. Mimi sikuwa silalamiki kwa sababu nataka hiyo show, sijui kama wanielewa.
Nakusoma.
Nilalamika juu nilikuwa nalipwa pesa ambayo yani mpaka mwenyewe nilicheka nikashangaa. Yaani nikasema jamani, hata kama
Ilikuwa kama shilingi ngapi labda?
siwezi sema, lakini ni pesa tu ambayo ilikuwa haiwezi yani.
Ni kidogo sana eh?
Haiwezi hata kidogo, siwezi hata afadhali waite basi hivyo ndio alifanya, kaita wasanii wengine wadogo wadogo walionekana, hiyo pia fresh hata.
Au sio eh?
Usiite mtu basi ni kwa sababu wamdharaulisha au mpate pesa kidogo, wengine wadogo basi wakose nafasi hiyo.
Yeah.
Mbe mimi naiona kidogo, wapewe mwingine mdogo mbe pia naye yajitafuta at least apate hiyo nafasi. Ile siku kutakuwa na kiwango kizuri changu, mimi pia nitakuja nitaburudisha.
Au sio bwana?
Ni hivyo tu yani.
Oh, so
Hasa kwa biashara upishana ni vitu vya kawaida hivi.
in short jamaa kufika bei.
Hivyo ndo alisema alikuwa mpango. Mimi sijui kama alikuwa wanafaa wafike ama walikuwa hawafai kufika. Yaani mimi niliona tu haiwezi yani.
Bwana sawa. Sawa bwana Masauti bwana, Sigh of Reason nadhani ngoma yako shule ndo inasumbua, imepokelewa vizuri. Yaani ndo yani sasa ndo yani ndo kusema yani. Maybe labda unaweza kuzungumzia kidogo shule.
Shule ndo hivyo unavyoisikia, ndo hiyo hiyo shule. Ndo hivyo ilivyo unavyoisikia kwenye mtandao, ndo hivyo. Yaani sijui hata nikwambie kuhusu, yaani ndo hivyo imekuwa tumevutana vutana nayo pia kwenye upande wa kurelease, upande wa wangu pia kwa upande wa Jay, lakini all in all tulishamaliza. Sioni hata yeye mwenyewe pia ameshare jana tu kwenye story zake.
Kwa sababu pia nilikuwa
So ni jambo tu la kulifuatilizia. Wajua pia mashabiki nao walikuwa wanashangaa, vipi huyu mjomba mbona ashare, lakini si kwa kutaka,
nilikuwa nije hapo hapo pia nilikuwa jamaa ni kama alikuwa anatelema hivyo hataki kushare ngoma. Labda nini kuendelea zaidi.
si kwa kupenda kwake, ni ile tu kwamba schedule yake I think, na pia watu wake anaofanya nao kazi ndio walikuwa kidogo pia wanampresha, wanamwambia bwana Masauti angesubiri kidogo singetoka hiyo ngoma saa hizi nini.
Oh.
Lakini sasa mimi pia nilikuwa nina mipango yangu, alafu pia nilikuwa tushapanga mara nyingi. Hiyo ukijua ngoma ni ina miaka miwili ndani.
Da.
Haijawahi tulirekodi naye 2022 December huko. Ikakaa 2023, 20, sijui 2023 December ama ambapo maendeleo, lakini na kama mwaka na nusu ama miwili yaenda ndani, haijatoka ilikuwa.
Wow. So labda kwa nini kuna chelewa miaka yote maybe?
Si upande wa kitu chochote, ilikuwa pia project I think ilikuwa pia TK ilikuwa ame misplace. Sasa ilikuwa pia naye yashindwa ataipata. So hiyo hata mbe nimeirelease ni ile demo ya mwisho nilitumiwa, nikamwambia Techniques ajaribu kuifanyia manjegeta yoyote sound vizuri at least zaidi.
Oh. Oh. Ndio muiachie.
So hivyo ndio ilifanyia fanyia. So lakini shida ilikuwa ni kwamba hiyo project yenyewe ilikuwa imepotea na ilikuwa kuna vocals zafaa zirekebishwe, so ilikuwa haiwezekani.
Ah. Okay.
So ndio maana nikaa nitoa morali, siku nyingine mara nikisikiza na nitoa morali hivyo. So nikaamua tu mwaka tu wacha itoke tu ya mambo yaishe.
Oh.
Pia watu wanaona Nilikuwa wanamuona Jay akinikommentia, tutoe ile kazi yetu tutoe, alafu sasa haitoki.
Yeah.
Sasa watu watakuta hawa jamaa ma PR tu kwenye mitandao wajifanya wafanya kazi hapo, kumbe hawajafanya.
Wanatucheza. Eh. Ah.
So ndio ikabidi tu tuitoe, lakini kila kitu iko sawa. Pia tumepanga ni kuishoot pia. Ameona pia kidogo yaanza kufanya vizuri polepole, na pia watu wengi hata madirekta huko kwao, director Ivan nani wamempigia simu, wanaambia mwanangu, usiachilie ngoma ni nzuri huku tuwaisikia kidogo watu kwa redio, nimesikia jana imechezwa sijui nini nini.
Oh.
Kwa hivyo kama kuna tatizo lolote wataka nikusaidie la kumuongelesha Jay, mimi niambie.
Oh.
Nikamwambia hamna noma. Akasema wewe fanya bidii tu ufike hapa tuishoot hivi.
Okay. Okay. So mipango ya kushoot video pia iko eh?
Iko ndo tujipanga panga tujue tufanyaje.
Eh, bwana sawa, nakumbuka pia juzi kati hapo ama miaka tuseme ni mwaka jana, ni ndani ya mwaka jana hapo ulidokeza kwamba unataka kufanya kazi na Susumila. Sijui imefikia wapi mpango? Au jamaa uliacha hiyo story?
Mimi yani nataka sana nisiati kwamba siati nilikuwa nilisema tu ile, pia nilisema ile ya kutiatia njamba kidogo kwenye mtandao, lakini ni mtu mbe pia na mind sana kufanya naye kazi.
Mm.
Alafu pia issue yake ya juzi hapa naona amfanya sisi iko tu vizuri yani, kwani hata uimbaji live hata pale ameonyesha uwezo mkubwa yani.
Eh, eh, naam.
Ni msanii, ni mtu kama ulikuwa mjua sasa kama ni rapa rapa, lakini pia ni singer mkali, aliimba tu vizuri na alifanya kazi poa.
Au si? Eh bwana. Sasa bwana tukimalizia malizia hapo hapo Susumila, wajua sasa hivi picture inaendelea mitandaoni kwamba wajua kwenye ile show Susumila juzi aliimba nyimbo za marehemu Ally B kwenye stage.
Sanani?
Za marehemu Ally B aliziimba hizo nyimbo pale, nyimbo nadhani ni mbili hivi. Nadhani Kazo kama yeah, sasa ni issue ambayo imekuwa gumzo kwa sababu nasikia mpaka familia yake ya marehemu inataka imshtaki Susumila kwa kuperform ngoma za Ally B bila kuomba ruhusa familia.
Oh. Aha.
Maybe kwa mtazamo wako wewe Masauti unaizungumzia swala kama
Wanataka kumshtaki?
hili? Kwa sababu ameimba nyimbo za Ally B kwenye show yake bila idhini ya familia. Wewe kwa mtazamo wako unaichukuliaje?
Sijasikia hiyo, hata wewe ndo ananiambia. So yani wanataka kumshtaki kwa sababu ameimba hizo nyimbo bila kuwaambia hao, yani familia ya kina ya marehemu, si ndio?
Ni bila ruhusa. Ya, bila ruhusa. Hivyo ndo wamesema. Ni sorry niendelee sana mtandaoni, niendelee utaiona huko mtandaoni nimepost.
Sasa nani ameraise hiyo issue? Mamake mzazi ama ndugu ama familia ama wale mabeste ama
Ni kulingana vile nimeona mimi mtu amenipigia simu ni ndio mfahamu Cisco. Cisco ameambia ametumwa na familia. So nadhani hata kesho ataiongelea kwenye media, naifaa kuiongelea kesho. Lakini in the meantime nipigiwa simu na huyo jamaa akaniambia story.
Mi sioni kama kuna tatizo, lakini kama wenyewe wameona ni tatizo, wacha waje pia kwa mtandao pia waliongelee, waseme bwana, hatujapenda hivi na hivi.
Yeah. Naam.
Maana Susu ulikuwa ni rafiki yake Ali kabisa, Ali pia rafiki yake kwa Susu, na amefanya hivyo labda kwa mapenzi tu ya kwamba mimi napata hii chance na ndugu yangu ambaye ilikuwa namjua mimi, nilikuwa yupenda kufanya mziki wake kwa performance ya live, na nafeel kabisa naweza pia kuonyesha watu kitu, kuwakumbusha tu hivyo.
Naam. Yeah.
Mimi sioni kama kuna tatizo, lakini kama wenyewe wamefeel hivyo, wache waje, kama kuna mkutano wanafaa wapatane, waongee, wajue basi wanasuluhisha vipi.
Mm. Naam.
Yaani si ati jambo la pia la kuanza kupakana pakana huko mitandaoni. Ile mwanzo hata wangempigia huyo Susumila mwenyewe direct, wakamwambia bwana, sisi tumeona umeimba hizi nyimbo, mbona umeimba na hujatuambia, ama basi hata ukatuita.
Au sio?
Mimi najua Cisco ndio ameraise hichi kitu, kwa sababu unajua pia yeye yuafili kwamba pia interview zake kadhaa nishaona labda wanafiki kama wanaachwa nyuma, maybe najua uchungu wake, maybe wafili kwamba basi Susu hata kama alikuwa mpanga kuperform hizo ngoma, si angepita hata tukaja tukacheza pale nini tukaimba na yeye.
Yeah, naam. Oh, yeah. Napata point yako, napata point yako.
Sasa labda pia ni uchungu kupitia hivyo, lakini sidhani pia vibaya. Mtu yuweza imba, hata wewe mwenyewe Tizo siweza tembea hapo ukawa imba hai wewe mama, mtu afaa kushika kidogo, ni kwa sababu pia ni msanii, lakini mimi nafikiri labda wanafeel vibaya vile sisi labda alipanga hicho kitu mpaka kimesikia pale, kimesikia mpaka akaimba.
Chua. Naam.
Walikuwa wanafeel labda alikuwa pia wangewaita tu ile hata wale madansa walibia wale, akaambia kina Cisco wale, ambia njoni jamaa bwana, mimi hapa fumu ngoma za mzee bwana, njoni kidogo tumkumbukeni sote.
Au sio?
Maybe wamefeel uchungu na kitu kama hicho, lakini wanafaa waongee tu.
Au sio bwana?
Ni kitu cha kuongea, si mambo ya kupakana pakana.
Alafu haitaleta picha nzuri pia, yule marehemu kila mtu kama kesi haya kwa ipendeze. Yeye pia mwenyewe iko kule labda feel yani hiyo. Lakini ndio hivyo.
Bwana saa mwanangu Masauti, asante sana bro kwa muda wako.
Haina noma mtetizo.
Wazi wazi wazi. Yeah, bwana. Nadhani watu washapata kila kitu kimeendelea na vile vile yani unajua Masauti ameongea mambo mengi sana by the way kuhusiana na ngoma yake na Masauti, I mean ngoma yake na Jay Melody kutotoka mapema. Ngoma kumbe rekodiwa zamani. Ngoma ina miaka zaidi ya miwili mitatu, ni ya zamani. Imekaa muda bila kutoka. Unajua sasa ameongelea sababu kwa nini Jay Melody hakuwa anashare ile ngoma. Unaona? Yaani vitu vingi ameviongea kuhusiana na mtazamo wako kuhusiana na familia ya Ally B kumpeleka ama kumshtaki Susumila bwana kufuatia kuperform ngoma zake bila kufahamisha bwana familia. Hiyo pia yote ameongelea. So all in all mazee, sisi kutufuatilia. Wewe mtazamo wako ni upi kulingana na mambo kama hayo bwana? Nipe mtazamo wako kupitia comment ya kwako hapo kwenye YouTube Tizo Media, TikTok Tizo Media, Tizo Leo page ya kwangu Tizo the Presenter, na vile vile kuna Tizo Leo account yangu ya Instagram, na vile vile Tizo Media KE kupitia X ama Twitter. Au sio bwana? Mwanangu Juma Kamera, Heartbeat Photography, big up sana mwanangu, umetisha, anafanya kazi fiti, mfollow kwenye Instagram ya kwake na TikTok ya kwake. Bwana kila by the way, huyu jamaa ana run account nyingi, usimuone vile. Huyu jamaa ana run, si nitaje. Cliff Shining Stars, mwana jamaa anaione. Bwana mkono amepost vitu mjue ni yeye. Mkiona mambo kama vile Bamboo City jamaa anaione, mkiona post vitu mjue ni yeye. So tumfollow pale tumsaidie ama tu bwana tumsupport kwa sababu ni mtu ambaye ni mwamba fulani ambaye fresh zaidi.